Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza tangia Kenya iweze kukuwa na serikali za makatuzi, ni kwamba siku ya leo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kuhutubia wale ambao ni magavana kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya, ambapo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga akiwa ameandamana na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja akiwemo yule ambaye ni Profesa George Wajackoyah, miongoni mwa viongozi wengine akiwemo pia yule ambaye anajulikana kama Eugene Wamalwa, wameweza kuandamana moja kwa moja hadi maeneo ya kule Uasin Gishu, ambapo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kuhutubia kongamano la magavana ambao wameweza kukusanyika katika kaunti ya Uasin Gishu kuweza kuzungumzia masuala kadhaa tangia miaka 10 ama tangia ukatuzi uweze kuzinduliwa. Na ikumbuke kwamba miaka 10 imeweza kupita tangia serikali za katuzi ziweze kuzinduliwa rasmi. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ameweza kufichua na kuweka wazi kwamba ni maandamano ambayo yaliweza kufanya taifa la Kenya likakuwa na serikali za ukatuzi, na anasema kwamba sasa viongozi ambao wanapinga maandamano basi hawajui maana ya maandamano. Kulingana na Raila ambaye ameweza kumjibu yule ambaye ni gavana wa Uasin Gishu, namzungumzia Jonathan Bii, Raila ameweka wazi kwamba ni maandamano ndiyo yaliweza kusaidia taifa la Kenya likaweza kupata uhuru na pia likaweza kusaidia taifa la Kenya likaweza kupata serikali za makatuzi ama devolution ambayo iliweza kukuja hapa nchini Kenya na ambapo Wakenya wanafurahia serikali za makatuzi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo kwa mara ya kwanza kinara wa Azimio la Umoja ameweza kuwahutubia magavana wote 47 hapa nchini Kenya ambao wameweza kufanya kongamano ama kongamano ambalo limeingia siku ya pili siku ya leo kule maeneo ya Uasin Gishu.